Bakajaja, kama ilivyo ada na kiada zote siku wanasema there is no permanent enemies in politics. Leo hii mambo yamekuwa ni kangaja, yaliyokuwa ni kangaja hatimaye yamekuja. Ukiangalia siku ya leo, Raila Amolo Odinga na Rais wa Jamhuri ya Kenya wamekwisha kuweka mkataba, lakini hayo ni 9, 10. Liite Bunge la Mwananchi Nakuru Town East, ikiwa ni Nakuru CBD, pale ambapo tunaokota mambo kutoka maoni kutoka kwa wananchi, na kila mmoja ana nafasi ya kutoa maoni yake kulingana na vile anaonelea upande wake. Nitakuwa nawakaribisha moja baada ya mwingine. Ukiangalia nyuma yangu niko na kina mama, niko na ndugu zangu ambao kwamba watakuwa wanachangia kulingana na matokeo ya leo. Kwa hivyo tutaanza na wewe, utaanza na jina lako alafu utuambie maoni yako ni yapi kulingana na matukio ya leo.
Kwa majina naitwa Susan Kirubo. Mimi kwa maoni, mimi ninatoka upande wa Nakuru Biashara Ward. Kura yangu ni hapa na imekuwa ya hapa tangu. Mimi I've been a big supporter wa baba tangu nianze kuwa kujigundua kupiga kura, na wakati wote nimekuwa napata disappointments kwa sababu hakuna wakati amewahi pewa chance ya kuongoza. Tukikuja kwa mwaka hii iliyopita tukipiga kura, kweli nilisupport baba kwa sababu niliangalia manifesto yake yalikuwa yangeweza kuguza mpaka mwananchi wa kawaida, lakini ikawa vile ilienda na tukakubali hiyo yote. Na sasa ikifikia kwa leo ya kwamba wamefika mahali wameweza kuungana na our President William Ruto, I think nimeanza kupata imani kwa sababu tumehangaika. Ukiangalia biashara, mimi kama mimi huwa nauza kuku, ulikuwa unapata kitambo ungeuza kuku hata zaidi ya 100 kwa wiki moja, lakini sasa ilikuwa inafika mahali unauza mpaka kuku 20 kwa sababu unapata wale wateja wetu ambao ni waajiriwa wenye wameandikwa na serikali wanalia ya kwamba wamekatwa nini pesa. Sasa wakishalia hivyo, unajua kabla ya kufikia, kwa sababu kuku ni tunasema hiyo si lazima mtu anunue, so unapata kabla ya kuja akununulie tunakuwa tumeumia. So kwa leo mimi nimefurahi sana kwa sababu mahali mzee yuko, kitu chochote ambacho anasema, let us not doubt it. Ameamua kuingia hii serikali, na mimi ningehimiza wana youth waangalie the pace. Niko na imani ukiangalia, nilijaribu kusikiza hii wakati wa maktaba yao na our president pamoja na Mr. Raila, iko sawa, of which ikiwa implemented as it has been written, hiyo MOU itatufaidi mpaka sisi wananchi wa kawaida. Ukiangalia hapa na Biashara Ward tuko makabila yote, iko kama ni Kikuyu, kama ni Mluya, kama ni Mjaluo, tunataka sisi wote tujoiniwe kwa serikali. Na baba kusema kweli hananga ukabila, that is a fact, hana ukabila kabisa. So vile amejoin pamoja na President Ruto, I'm very optimistic and very positive ya kwamba kuanzia sasa hivi mambo yataenda kubadilika, wananchi waishi na amani, pesa irudi, tuweze kufaidika kama wananchi wa kawaida. Hiyo yote narudishia president wetu kwa vile ameweza kurudi chini na baba ndio afikie mahali amefika hivi. Vile president alisema it is not easy, kwa sababu ukiangalia mrengo huo mwingine walikuwa wanang'ang'ania baba, mrengo huku kwingine wanajaribu youth ndio hawa pia wanajaribu kulia baba na wasaliti. But wacha niambie wana youth, mahali panapo mzee anaona pale mbele na mwelekeo wake iko sawa. He is never wrong. Na tuweke macho, tutaona mambo itakuwa sawa na serikali itakuwa sawa kabisa. Ni hayo tu.
Power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwa majina naitwa Joseph Haga, mfanyibiashara wa hapa sokoni na tena pia nabeba kidogo. Mimi siku ya leo kwanza kama mwana ODM, mimi nakuwa mwana ODM. Siku ya leo kwa hiyo muda nimepita hivi nimefurahi kidogo juu sisi kama watu wa baba tunakuwa kwa serikali kabla hata tujachaguliwa, lakini sasa inamaanisha kuwa kwa serikali inakuwa ni yetu. Mimi siku ya leo nimefurahi juu kwa kila serikali tunakuwa tunaingia ndani. Kama hii sasa serikali ambayo iko ni sisi ndio wenye serikali. Kwa saa hizi sisi wana ODM sisi ndio tuko kwa serikali. Serikali mimi nimesema baba amefanya vizuri, washikane Ruto, watwange itano. Hiyo ingine kama mtafikiria kuwaza ingine, lakini mimi sioni. Wewe mlitupa Ruto, mlitupa kwa roho safi kama ameombewa na alibarikiwa.
Yeye ni president wetu, amalize term yake 5, tena ingine ikiwezekana tumuongezee, asukume yake 10, akisukuma yake 10, hiyo ingine tungojee kijana mwingine mwenye tunaona. Lakini kwa wakati mimi upande yangu kama mwana ODM, wacha baba tufanye kazi, sisi ndio tuko kwa serikali, pesa yetu, kila kitu ni yetu. Sasa tuna tisho, hata kama tulikuwa tunalia, tulilia tukachoka. Raundi hizi hatutaki kupigwa tear gas, hata sisi tumechoka kupigwa tear gas. Raundi baba, hata sisi tupigwe tear gas. Na venye baba, kama utatupeleka kwingine kwenye hata sisi hatutakubaliana na wewe, tutakataa wewe venye hao wengine pia walikataa uhuru, lakini venye walikataa Uhuru wakachagua Ruto, wakasema Ruto ni mzuri, huyo ndio president wetu. Na baba, mimi nafuata baba. Baba saizi amenipeleka wapi? Tufanye kazi na kwa hii muda yenye Ruto ni president, wacha endelee, tupambe kazi, tupambane na hali yetu. Tulisema tupangwa na sasa mimi nimefurahi sana baba, chapeni kazi. Na hapo niko chonjo.
Bunge power. Bunge power. Kwa maoni yangu, Raila ametuachilia kwa sababu hatutakuwa na oversight ya opposition. That means serikali wataipeleka vile wanataka. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga ametufanya kama Wakenya kama washenzi, kwa sababu kuungana na Ruto, Ruto ametutesa, wanajumuishana pamoja watutese si wote. Hayo ndio maoni yangu.
Alright, ni maoni tu ambayo yanatolewa na wananchi. Kumbuka tuko katika nje ya soko au wholesale market ya Nakuru Town, na vile vile pia tunaendelea kuchukua maoni kutoka kwa wananchi, akina mama, wazee, kwa vijana, wote watakuwa wanatoa maoni. Tuko na mgombea wa kiti cha MCA tuko naye hapa, na leo pia tumebahatika kuwa na mwingine ambaye kwamba anajulikana kama Rama, ako upande wa kushoto. Pia wao watakuwa wanatoa hoja zao, na pia tumebahatika kuwa na rais wa Bunge la Mwananchi hapa Nakuru County. Takuwa namwalika msemaji mwingine kabla nimwalike rais wa Bunge la Mwananchi. Sapiagiza?
Bunge power. Bunge power. Kwa majina naitwa Jacinta Adhiambo Ugutu. Mimi ni mfanyikazi wa mimi ni mfanyabiashara wa hapa Nakuru Town East, ninauza kuku. Siku ya leo niko na furaha kubwa sana sababu baba ameungana na Rais Ruto. Ni furaha kwangu sana kwa sababu hapo awali maisha ilikuwa juu, lakini ninatarajia vile wameungana kila kitu itakuwa sawa. So mimi yangu ni kusema asante sana baba, mfanye kazi na William Ruto, Kenya iende mbele.
Power. Power. Mimi kwa maoni yangu ninaitwa Janet Cherono, mkale wa Ruto kabisa. Wacha nimwambie sasa, Ruto umeungana na Raila, fanyeni kazi. Najua mambo ya kotini kila siku imekoma, naiombea Mungu. Mambo ya maandamano vijana wetu wakuuliwa imekoma. Sasa watu wafanye nini? Wafanye kazi. Na Gachagua, tuliza roho baba. Kuja rudi, mkae na wenzako, mfanye kazi. Sisi wote ni Wakenya, hakuna mtu sio Mkenya. Tunaombana msamaha iishe na tuchape kazi. Ni hayo tu.